Ofisi ya Msajili wa Hazina inasimamia taasisi karibia 300. Katika hizi zile ambazo serikali inamiliki kwa asilimia 100 ni 248, zingine tunamiliki kwa ubia na watu tofauti. Na taasisi zote hizi 298 zina mtaji wa zaidi ya trilioni 70. Na ni taasisi muhimu kwa sababu zinagusa huduma muhimu sana za maisha ya Watanzania. Sasa kitu ambacho Ofisi ya Msajili wa Hazina imefikiri ni jambo muhimu lianze kufanyika ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mawasiliano makubwa kati yao na waandishi wa habari pamoja na jukwaa la wahariri. Lengo kubwa ni kufanya kwamba Watanzania ambao ndio wamiliki wa awali wa taasisi hizi, ambako Mheshimiwa Rais anamiliki kwa niaba ya Watanzania, lakini Rais amekabidhi uendeshaji au usimamizi kwa Ofisi ya Msajili wa Hazina, basi waweze kutoa feedback zao, waweze kujua mashirika yao yanafanya nini, na waweze pia kuchangia mawazo kama kuna jambo halijakaa vizuri. Lengo kubwa hapa ni kuleta uwajibikaji. Kwa hiyo tunataka kuwe na jamii inayofahamu mashirika yanafanya nini na kuwe na uwajibikaji mkubwa, kwa sababu watu wakijua unapofanya vizuri watakueleza, wakijua unachofanya vibaya watakueleza. Lakini lingine tunalotaka lifanyike ni kuhakikisha kwamba Watanzania basi wajue mambo mengi mazuri yanayofanyika katika hizo taasisi zao, pamoja na kuweza kupata changamoto zao. Sasa nikisema kujua mambo mengi katika unapokuwa na mashirika mengi, inawezekana kuwa na changamoto hapa na pale, lakini je, kote kuna changamoto au kuna opportunity kubwa? La tatu ni kwamba ukiangalia kila mwaka haya mashirika yanaendeshwa katika kiwango kizuri. Nikisema kiwango kizuri kwamba pia kuna ukaguzi. Wana kaguzi zao za ndani, wana kaguzi za nje ambazo zinasimamiwa pia na mkaguzi mkuu wa serikali. Lakini wote tukijiuliza hapa, mara nyingi tumesikia ripoti za CAG zikizungumza matatizo. Na kazi ya CAG ni nzuri sana inafanywa, na kazi yake kubwa ni kuona matatizo. Kazi yake ni kuyazungumza yale matatizo kwenye mamlaka kuu za nchi. Lakini sio kazi yake kwenda kusifia nini kinafanyika vizuri, kwa sababu tumeajiriwa katika hizi nafasi ili tufanye yaliyo mazuri. Sasa unaona kwamba wakati mwingine wananchi wana nafasi tu ya kujua yale ambayo hayaendi vizuri na hawana nafasi ya kujua mambo yanayoenda vizuri, kwa sababu taasisi zenyewe hazijaweza kuzungumza. Kwa hilo ndilo ambalo tulitaka pia liwe linafanyika kama sehemu ya marekebisho. Lakini mwisho niseme kwamba toka nimeenda kwenye ofisi ya Msajili wa Hazina, kazi ambayo nilipewa na Mheshimiwa Rais na ameizungumza kwenye hadhara ni kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko ya utendaji wa hizi taasisi za umma. Tunatamani hizi taasisi za umma zifanye kama private sector. Kwa katika mabadiliko tunaenda kufanya ni kwamba kutakuwa na kupimana utendaji kazi, kwanza kupeana malengo, alafu kupimana, lakini kuhakikisha kwamba tuna watu sahihi wanaoenda kuziongoza hizo taasisi, lakini kuhakikisha pia kwamba tumewaachia uhuru, lakini uhuru wenye uwajibikaji, kwamba una freedom lakini pia uko accountable katika ile freedom.
Siku ya leo tulikuwa tuna kikao na waandishi wa habari na wahariri wa vyombo vya habari hapa nchini, na lengo letu ilikuwa ni kuelezea juu ya kile ambacho Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB imekuwa ikifanya na jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita imeweza kusapoti benki hii kuweza kufanya kutimiza malengo yake. Na tumeona jinsi ambavyo toka serikali ya awamu ya sita ingie madarakani, tumeweza kusaidiwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo ikiwa ni pamoja na mtaji, tumepewa bilioni 208 ambao umeongezeka kutoka kwenye bilioni 60 iliyokuwepo mwanzoni mpaka bilioni 268. Lakini pili, serikali ya awamu ya sita imeweza kutafutia mkopo wa masharti nafuu kutoka nchi ya Ufaransa shilingi bilioni 212 ambazo ni sawa na euro milioni 80. Lakini pili, katika bajeti iliyopita tumeona serikali ikitenga bilioni 235.9 kwa ajili ya kusaidia Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Hii yote ni kutokana na kwamba serikali ya awamu ya sita inataka kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unaweza kukua zaidi kutegemea na kilimo. Na hii haikuonekana tu kwa TADB, imeonekana pia jinsi ambavyo serikali imekuwa ikiongeza bajeti katika Wizara ya Kilimo, bajeti katika Wizara ya Uvuvi na Mifugo. Na kwa mfano Wizara ya Kilimo kuna mwaka juzi imeongeza kutoka mwaka juzi wa fedha imeongeza kutoka shilingi bilioni 254 mpaka bilioni 951.
Ni ongezeko kubwa sana kuwahi kutokea, na kwa sababu hiyo hata nchi mbalimbali duniani zimekuwa zikiona utashi ambao Mheshimiwa Rais amekuwa nao. Mwaka huu 2023 mwezi wa 9 tutakuwa na mkutano mkubwa sana wa mifumo ya chakula utakaofanyika duniani, utakaofanyika Tanzania, kutoka kuvuta nchi mbalimbali kuja hapa nchini. Na hii yote ni heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amepewa kwa sababu kwamba ameonekana kuwa na utashi mkubwa wa kusapoti kilimo nchini. Unajua mifumo ya chakula inaanzia kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenye masoko. Na ukiangalia jinsi ambavyo amekuwa akisapoti kilimo nchini, kwa kweli amewawezesha sana. Kuna mradi mkubwa sana wa BBT. Naamini mmekwisha usikia mradi wa BBT. Hii yote ni kwa ajili ya kusapoti vijana wanaotoka kwenye vyuo. Huu mradi utasaidia vijana kuwa moja, wanapewa ardhi ambayo walikuwa hawawezi kuimiliki, sasa na wanapewa na hati, maana ni ardhi kubwa inatayarishwa, inawekewa miundombinu yote mpaka ya umwagiliaji kwa ajili ya vijana. Na hiyo yote kwa kweli itasaidia kwa sababu nchi kama nchi, licha ya kwamba tuna utoshelevu wa chakula nchini kwa 100%, sasa hivi tunachotaka kwenda ni kwenye hatua nyingine, tuweze kuuza nje ya nchi vyakula hivi ambavyo tunavyo.